Wandugu wa mjambo, mimi naitwa kwa jina la Pastor Peter Lussa. Mimi ni Mkongomani wa kutoka DRC. Mimi najulikana kama kiongozi au msimamizi wa One Family au REFUNITE, ambaye mimi ni committee leader au msimamizi, community leader wa REFUNITE hapa Nyarugusu Kempi. Sana sana mimi hapa Nyarugusu ni vitu vingi sana nimeshavifanya hapa Nyarugusu, na katika vingi na ya muhimu sana ni ile kitu nilikifanya kuandaa au kuunda kikundi au chombo kinaitwa REFUNITE One Family. Na REFUNITE One Family na association ambayo inaunganisha makabila zote za Kongo ambazo zinazopatikana hapa Nyarugusu. Na hii REFUNITE One Family inaunganisha sana zaidi makabila ambayo ilikuwa adui hapa, ambayo tunaweza tukaita tribu enemy huko kwetu DRC. Na hao watu wanapounganishwa na kupatana kwetu wanakuwa vizuri, lakini kule ilikuwa wakikutana tu wanapigana. Kupitia wazo langu, nguvu zangu na uelewa kama Mungu alivyonipa kipaji cha utumishi, nikaunganisha hicho kikundi na kinakuwa watu wanakuwa huko pamoja. Na motivation ambao ulinifanya mimi kutengeneza au kuandaa hicho chombo kwa kusaidia watu, ndugu zangu, ni upendo. Ni upendo tu, kwa sababu sisi wote ni wakimbizi. Na kwa mimi kama mchungaji pastor, niliona siwezi kuona ndugu zangu walikuwa wakipigana kule Kongo, wanafika huko tena wanaendelea na ile hali ya kupigana. Hapana, kwa sababu hata mtu alikuwa anatafuta ndugu yake wa kabila lolote lile, tunamsaidia kwa pamoja, na ndio maana tulivyotengeneza ile One Family. Hatuangalie kabila, hatuangalie kwamba mtu ni wa kike au wa kiume au ni mama ni baba. Tuko level moja tunapokuwa katika kambini au Nyarugusu hii. Hiyo ndo kazi yetu ya hapa Nyarugusu tunaifanya kupitia REFUNITE. Basi sina mengi, nimeshukuru na wapikia asanti malida wote duniani. Mungu awabariki. Asante.